Ameumbwa kwa sura ya Mungu, anapaswa kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, ama anapaswa kutenda kama tabia ya Mungu ilivyo. Mungu aliumba ulimwengu kwa wakati, alikuwa na ratiba, hakuumba ovyo ovyo tu. Hivyo mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, na yeye anapaswa kutenda kama Mungu alivyotenda na ambavyo anaendelea kutenda hata leo. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna zawadi ya thamani ambayo ameitoa kwake. Zawadi hiyo hata kwako ni ya muhimu. Alipokuwa anaitoa kwa Adamu, aliitoa na kwako pia. Mungu anapoitoa zawadi hii haimbagui mtu, awe ni mtu mweupe ama mweusi, awe ni mtu mrefu ama mfupi, awe ni msomi ama asiye msomi, awe mtoto ama mtu mzima. Mungu ametoa zawadi inayofanana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumlaumu Mungu katika hili. Nayo ni wakati, masaa 24. Mungu ametoa masaa hayo kwa watu wote. Sikia nikwambie, tofauti yake inaonekana kutokana na matumizi ya masaa hayo. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu mwingine amefanikiwa, mtu mwingine ameendelea, mtu mwingine mambo yake hayako sawa. Shida ni matumizi ya wakati. Hili ni swali ambalo unapaswa kujiuliza. Je, wewe unautumia vizuri wakati wako? Kama huutumii vizuri, usitegemee kufanikiwa katika maisha. Sikia nikwambie rafiki, mwandishi mmoja wa kitabu akasema ya kwamba watu wasioweza kumudu wakati hawana uwezo wa kumudu maisha yao pia. Kwa hiyo kama huwezi kupangilia masaa 24 yakawa yenye manufaa kwako, yakawa yenye faida kwako, usitegemee kumudu maisha yako. Utawezaje kumudu maisha kama huwezi kumudu masaa hayo, huwezi kutawala vizuri wakati? Kwa hiyo jifunze kutawala wakati. Sikia nikwambie rafiki, mafanikio ulionayo katika maisha, yawe ni mafanikio ya kiuchumi ama ya kielimu ama hata ya kiroho, ni matokeo mazuri ama mabaya ya matumizi ya muda wako. Sikia tusome katika Biblia tuone inatuambieje. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na aya ile ya 15 na 16, Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Zingatia aya 16 inasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kumbe wakati unapaswa kukombolewa. Kumbuka ya kwamba dakika moja inapopita haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo unapopoteza wakati ukifanya mambo yasiyofaa, mambo ambayo hayana faida, usitegemee ya kwamba utapata huo wakati uufidie wakati unaokuja. Haiwezekani. Wakati ukienda, umeenda na hautarudi tena. Ulikuwa mtoto, sasa hivi wewe ni kijana, mwingine ni mzee. Usitegemee kurudi kwenye utoto. Tumia wakati vizuri, ukomboe wakati ukukomboe. Wakati unaweza ukaukomboa kama na wewe utaamua kuukomboa. Mungu akubariki unapoamua kuutumia wakati vizuri, ulete manufaa katika maisha yako.